Naitwa Mhandisi Leopold Runji, meneja wa TARURA Manispaa ya Kinondoni, lakini pia ni mratibu wa mradi wa DMDP Manispaa ya Kinondoni. Utapata nafasi ya kuona miradi miwili inayotekelezwa na Manispaa ya Kinondoni kupitia mradi wa uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam DMDP. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nyuma yako kuna barabara ambayo inaitwa Shekilango Road. Barabara hii ina urefu wa kilomita 3.7 na inajengwa kupitia mradi huu wa DMDP kwa kuipanua kuwa na njia nne, njia mbili kila upande, lakini na sehemu ya katikati yenye upana wa mita 4 pana kiunga kwa ajili ya maua. Lakini pia itakuwa na njia za waenda kwa miguu pembeni na vituo karibu 8 vya daradara. So barabara hii inaunganisha barabara ya Morogoro na barabara ya Bagamoyo, na ambayo itakuwa ni fida kubwa kwa ajili ya barabara za mwendokasi zinazohudumia barabara ya Morogoro na inayotarajiwa kujengwa upande wa barabara ya Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa Shekilango unagharimu jumla ya bilioni 26.5 na ujenzi sasa uko zaidi ya asilimia 92, wakati huo malipo tuko kwenye asilimia 60 hivi. Kazi inaendelea vizuri. Ilikuwa inatakiwa kwa mujibu wa mkataba ilikuwa ukamilike tarehe 16 Septemba, lakini mkandarasi aliomba muda wa nyongeza na akaongezewa miezi mitatu, kwa hiyo utakamilika tarehe 16 Disemba mwaka huu. Pia kuna mradi wa ujenzi wa mto Ng'ombe. Tulianza kuangalia maeneo ya karibu na unapoanzia ujenzi wa huu mradi. Tumeona mabwawa mawili detention ponds, na wajumbe wako waliona, lakini tunafurahi sasa na wewe unapata nafasi ya kuona ujenzi wa mto wenyewe sasa. Kama unavyoona mbele yako tunawajengea huo mto. Eneo linalojengwa ni kwa mujibu wa mkataba ni kuanzia hapa tulipo kilomita 7 hadi kufika kwenye daraja lile la kwa Juni, maeneo ya barabara ile ya Kawawa, kuna daraja linalovuka ambako sasa mto unakatisha kuja kuungana na mto Msimbazi kwa ajili ya kuelekea daraja la Selander. Mradi huu ulitarajia kukamilika Disemba tarehe 16. Sasa tuko asilimia 55 za utekelezaji. Kwa hiyo ukiangalia kwa muda ulioenda zaidi ya asilimia 85, kwa hiyo tuna slippage karibu ya asilimia 30. Lakini mkandarasi anaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuweza kufidia huo muda uliopotea. Kwa sasa na vikosi kazi 10, zaidi ya 10, karibu 13 vinavyofanya kazi. Wengine wapo kule kwenye detention pond, wengine kama unavyoona hapa wanaendelea, lakini na huko mbele tena ukipata nafasi ya kutembelea utaweza kuona shughuli inayoendelea. Mradi huu unagharimu jumla ya shilingi bilioni 32.5. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu ukague na utushauri. Upstream kuna kuimarisha maeneo yenye kona kali ambako tuna zaidi ya kilomita 1.3 hivi zinajengewa kwa zege. Sasa kule hatua line kama tulivyoweka hivi, kule tunajenga kabisa kama retain wall kwenye kuimarisha zile kona. Baadhi ya maeneo yameshaanza kufanyika na moja liko karibu tu na upande wanapojenga hiyo interchange ya Ubungo, kwa sababu sasa muda hautoshi tungeweza kupita. Yaani tunakukaribisha ukague.